Karibu sana katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo Doris yuko kule polini na viumbe wa kutisha. Je, hatima ya Doris ilikuwaje? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu hii. Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu hii ya 11. Jeneza la Mwalimu John lilikuwa tayari limefunguka. Mwalimu John aliinuka ndani ya jeneza na kusimama wima. Cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kunyanyua kinywa chake na kumuita mkewe mpenzi, kwa sababu ndiye aliyekuwa akimfikiria kila sekunde. Alianza kwanza kumuita mkewe, mke wangu, mke wangu, niko hai, usilie mke wangu. Mwalimu John alizungumza kwa sauti kuu, huku furaha ikiwa imefurika moyoni mwake, kwa sababu hakuamini kabisa kabisa kwamba kweli amerudi kwa hai. Hakuamini kabisa Mwalimu John. Akiwa katika furaha isiyo na kikomo, Mwalimu John akatamaki sana baada ya kuona umati wote uliokuwa ukiomboleza kwa ajili yake ukikimbia. Alishangaa sana kuona kila mtu anakimbia pale makaburini. Alishangaa sana Mwalimu John. Watu walikimbia kwa fujo, huku hofu ikiwa imewatamalaki. Walikimbia sana watu. Watu walikimbia, lakini cha ajabu hata mke wake pia Mwalimu John alikimbia kama swala aliyekabiliana na mnyama mkali. Alikimbia pia. Hakukuwa kabisa na aliyesalia katika eneo lile. Vumbi lilitimka na kuaga waombolezaji wote ambao mpaka wakati ule hakuna aliyejua kilichokuwa kimetokea. Kila mtu alikimbia tu. Maajabu haya, maiti kufufuka. Da, dunia ipo ukingoni jamani. Alisikika mwanaume mmoja ambaye alikuwa amejikwaa mguu baada ya kukimbia kwa muda mrefu. Alihema kwa nguvu huku akizitafuta nguvu nyingine za kukimbia, lakini ghafla akahisi kama kuna mtu alikuwa amesimama nyuma yake. Vipi, kuna nini kwani? Ilisikika sauti ile ambayo ilipenya vyema masikioni mwa mwanaume yule, na aligeuka kumtazama aliyeuliza. Mwanaume yule alitetemeka sana baada ya kukutana uso kwa uso na Mwalimu John. Alitetemeka sana mwanaume yule. Alitetemeka, akainuka haraka na kuendelea kukimbia. Mwalimu John alikuwa haelewi kabisa ni kwa nini watu wote walikuwa wanamkimbia. Alikuwa haelewi. Akaingiwa na hofu, akaanza kukimbia akijua labda kuna jambo la hatari sana linakuja. Alianza kukimbia yeye pia. Alizipiga mbio kuelekea nyumbani kwake ili akajihifadhi haraka iwezekanavyo. Mwalimu John alipofika mtaani kwao, kila mtu alikuwa anakimbilia ndani kujifungia. Kila mtu alikuwa anamkimbia Mwalimu John, na ndipo alipozidisha juhudi za kuongeza mwendokasi kwa sababu alidhani labda hatari ile ilikuwa inakaribia. Mwalimu John alifika nyumbani kwake. Alipofika getini, ghafla geti likafungwa. Akastaajabu sana. Alishtuka. Alishtuka kwa sababu hakufikiria kabisa kama mkewe badala ya kumpokea kwa shamra shamra alikuwa anamfungia mlango. Alishtuka sana Mwalimu John. Nifungulie mke wangu, nifungulie, alizungumza Mwalimu John huku akipiga piga mlango, na kwa kuwa mlango haukufungwa vyema, ukajifungua ule mlango. Mlango ukajifungua na Mwalimu John aliingia ndani huku akihema sana. Mama! Zilisikika kelele ndani ya nyumba ya Mwalimu John.
Ndugu wote waliokuwemo mle ndani walipiga kelele. Ndugu wote waliokuwa wamefika kwa ajili ya msiba wa Mwalimu John mle ndani walipiga kelele. Mke wangu haunitaki? Mwalimu John aliuliza kwa sauti ya kutia huruma huku akiwa anamsogelea mkewe. Aliuliza Mwalimu John. Ushindwe. Mkewe alifoka. Mke wangu nishindwe mimi? Nishindwe mimi mke wangu? Leo hii unaniambia mimi nishindwe? Kwani mimi ni pepo? Mwalimu John alizidi kutia huruma. Aliinamisha kichwa chake chini na kwa bahati macho yalitoa katika mwili wake. Mwalimu John akashtuka sana kupita kiasi. Akajiogopa na akatamani kujikimbia. Alivyojiangalia tu Mwalimu John akatamani kujikimbia. Alijiogopa sana mwenyewe. Edi alikuwa yupo kwenye wakati mgumu sana. Alishindwa kabisa kujua lipi lilikuwa ni sahihi kichwani mwake, kati ya kifo au kuishi kwa aibu. Alishindwa kabisa kujua. Alikuwa bado ameshikilia vidonge huku machozi yakimchuruzika kama bomu machoni mwake. Edi alikuwa analia. Edi alikuwa analia kwa uchungu huku akiwa anamlaani Dorin. Alikuwa anamuona Dorin kama mnyama aliyekuja kupoteza uhai wake, na alimchukia kuliko kitu kingine chochote duniani, lakini alikuwa tayari ameshachelewa. Wapi thamani yangu Edi mimi? Iko wapi thamani yangu? Edi mimi nategemewa na wazazi wangu. Siwezi kuishi tena sasa. Siwezi kuishi tena. Bora nife tu kuliko kuishi kwa fedheha hapa duniani. Bora nife. Mawazo hayo yalipita taratibu sana kichwani kwa Edi. Hatimaye kichwa chake kikafanya maamuzi na Edi akaamua kujiua. Lakini kabla hajatupia lundo la vidonge vile kinywani mwake, mlango ulifunguka na hatua za miguu kuelekea aliko Edi zilimshtua sana Edi. Alishtuka kuona mtu alikuwa anaingia mle bwenini. Jackson akiambatana na Zawadi walifika pale alipokuwa Edi, na walishtuka sana kwa kukuta vidonge vingi vikiwa mkononi kwa Edi. Walishtuka sana. Edi, vipi? Unataka kujiua? Jackson alizungumza kwa mshtuko huku akimnyang'anya kinguvu vidonge vile Edi. Acha nife tu. Acha nife Jackson, alisema Edi kiunyonge. Hawezi kufa. Hawezi kufa Edi. Nawezi kuamini. Nimempigia simu mamako, nimemwambia una matatizo aje kuchukua. What? Sitaki mimi. Sipendi kiherehere chako Jack. Sipendi. Umemwambia nini mamangu? Edi alifoka sana kwa hasira. Alifoka sana Edi. Hebu tulia, tulia Edi. Mimi sijamwambia chochote kibaya. Nimemwambia tu na matatizo ambayo hutaki kabisa walimu wajue. Na sio muda nakuja. Umenikera sana ujue Jackson. Umenikera mno. Sitaki kwenda nyumbani bwana. Then bora ningekunywa dawa zangu mapema kabla hujafanya ujinga wako. Sio siri kaka, umeniboa. Umeniboa kweli. Alizidi kufoka Edi. Jackie, usimsikilize huyu, sio kosa lake, alizungumza Zawadi. Nani hayupo sawa? Una maana mimi na kichaa? Unajua mimi siwaelewi wala nini. Siwaelewi kabisa. Edi alikuwa kama ni mwendo wazimu. Alizidi kuropoka tu pale ndani. Alizidi kuropoka, lakini rafiki zake Jack pamoja na Zawadi walitulia tu kimya. Hebu ondokeni maboya nyie. Tokeni bwana. Jackson na Zawadi walitulia kimya, lakini ghafla message iliingia kwenye simu ya Jackson. Ingawa simu zilikuwa haziruhusiwi shuleni pale, lakini Jackson alikuwa anamiliki simu kimagendo. Nimefika hapa shuleni mwanangu.
Ilikuwa ni meseji kutoka kwa mama yake Edi, kwa sababu alikuwa amewasiliana na patroni ambaye alikuwa anafahamiana naye vizuri, kwa hivyo alikuwa ameshamaliza. Na hazikupita hata dakika 10, Edi alikuja kuchukuliwa bwenini. Na Edi alikuwa katika hali mbaya sana sana, kwa sababu alikuwa ni kama mwenda wazimu. Edi alikuwa kama amechanganyikiwa, kwa sababu hakuelewa kabisa kama ataweza kuishi bila kuwa na sehemu za siri. Alichanganyikiwa sana Edi. Edi mwanangu, wamekufanya nini? Wamekupa ukichaa mwanangu Edi, alisema mwanamama yule mrembo ambaye ilikuwa ni mama yake na Edi. Msiendi kokote mie mama, msiendi na mtu. Edi alikataa kabisa kuondoka, alikataa na ikabidi wambebe kinguvu na kumweka kwenye gari na mama yake. Mungu wangu, mtoto mwenyewe ni mmoja tu kama roho. Mungu wangu we, nisaidie, nisaidie Mungu. Alilia sana mama yake Edi, alilia. Doreen alisikia taarifa za kuondoka kwa Edi. Roho yake ilimuuma sana, lakini hakuwa na jinsi. Alijifanya kuhuzunika na wenzake, kumbe yeye ndiye aliyefanya kila kitu. Alikuwa anajifanya kuhuzunika, lakini kumbe mbaya wa hayo yote alikuwa ni yeye mwenyewe Doreen. Alitamani sana kuondoka mapema kabla siri zake hazijafichuliwa, lakini bado alikuwa amebakiwa na kazi moja kubwa sana, kwa hivyo ilibidi asubiri. Alitakiwa achukue titi moja la msichana mrembo sana shuleni pale, na hiyo ndiyo ilikuwa kazi yake ya mwisho kabisa pale shuleni. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya mwisho ya Doreen, na alikuwa anajiuliza sana sana achukue titi la nani. Bado ilikuwa ni mtihani sana kwake. Alijilaumu sana kwa nini ya kuchukua titi la Doris. Alijilaumu kwa sababu ingekuwa kazi rahisi sana kwake. Da, nimezembea sana ise. Hata sijui sasa hivi nifanyaje, alijiuliza Doreen. Baada ya kuumiza kichwa kwa muda mrefu sana, hatimaye alipata jibu. Picha ya msichana mzuri aitwaye Nadia Joseph ilimjia kichwani. Alikuwa ni msichana mzuri sana wa sura, umbo na hata tabia yake pia. Oh, huyu atanifaa sana huyu, na vile vititi anavyovibusti vile, safi sana huyu. Doreen alitabasamu akijua tayari kazi imekwisha na ushindi ulikuwa ni wake. Alifurahia sana kumfanyia mwenzake ukatili. Kilichobaki ilikuwa ni kusuka mipango ili mambo yake yaende sawa. Aliinuka kitini na akamtafuta Nadia Joseph darasani. Alimkuta binti yule mwenye sura ya upole na uelevu akiwa ametulia kimya kwenye dawati lake akiendelea kujisomea. Doreen alimkuta Nadia akiwa ametulia akiendelea kujisomea. Mambo mrembo. Oh, poa. Habari yako Doreen? Oh, salama. Nimekuja kupiga story na wewe. Uko tayari? Oh, sawa. Ni jambo zuri. Karibu. Alijibu Nadia Joseph kwa kimkazia macho Doreen. Oh. Okay, sawa. Wakati Doreen anakaa kwenye kiti kile, Nadia alihisi kitu. Nadia alihisi jambo, na tena lilikuwa ni jambo baya zaidi. Machali akamcheza kwa kasi sana, akajua hakuna usalama wowote kwa Doreen. Machali alimcheza na akajua fika kwamba ujio wa Doreen haukuwa waheri, na haraka haraka akaamua kuchukua hatua. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 12 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.